Haleluya.
Hallelujah.
Kuipenda nafsi yako ni kujijali
Loving your soul is to care for yourself,
kunakotaka kujiokoa mwenyewe
that wanting to save yourself
na kutokuamini Mungu atakusaidia
and not believing that God will help you,
au kuliamini neno la Mungu.
or believing in the word of God.
Kuliamini neno la Mungu lenyewe.
Believing in the word of God itself.
Neno la Mungu ni mbegu, lakini ili uiamini kuna vitu lazima vife ndani yako.
The word of God is seed. But for you to believe it, the things must die in you.
Kuna fahamu lazima zisimame.
There's some understanding must stop.
Kuna sauti lazima zinyamaze.
There are voices which have to be quiet.
Ndio maana Bible inasema mkibadilika mkawa kama watoto wachanga, mtauona ufalme wa Mungu.
That's why the Bible says, if you change, become like infants, you'll see the kingdom of God.
Neno watoto wachanga haina maana uwe katoto.
The word infant, it doesn't mean that you should be a child.
Mtoto ana system fulani ndani yake, kuna vitu sio vimekufa, havijaota, sio vimekufa na havimo.
A child has a certain system in them. There are things, not they are dead, they are not out. It's not that they are dead and they are not in the child.
Unapokuwa mtu mzima, kuna vitu vingi vimepandwa ndani yako
When you are old, there are many things which are planted in you,
ambavyo vinaanza kutoa matunda mabaya.
which start to yield bad fruits.
Kuna taarifa nyingi unazo, kuna habari nyingi unazo, kuna uzoefu mwingi unao.
There are many information that you have. There are many details that you have. There are many experience that you have.
Unajua nyoka ni nini, unajua hatari iko wapi, unajua hili haliwezekani, ili kwa akili ya kibinadamu haliwezekani.
You know what is, you know where the danger is. You know that this is impossible. With the human understanding, this is impossible.
Unapoanza kuwa na imani, lazima ufahamu huo ufe,
When you're beginning having faith, that understanding must die.
lazima ufe.
It has to die.
Ni moyo wako ambao umebeba mambo mengi, na moyo wako ukiamua kubadilika na kuua sauti zingine na kuiacha sauti ya Mungu, ushindi unao kila mahali.
It is your heart that carries many things. And your heart, if you decide to change and kill other voices and leave the voice of God, you'll have victory everywhere.